Ambaye leo ndio usiku wake. So anakuja kuzindua video yake, unajua ni msanii kutokea Morogoro ambaye anafanya vizuri sana. Mamangu ni aje?
Poa.
Kwema?
Kwema.
Umependeza.
Thank you.
Hivi makeup kaipiga nani kwa?
Tausi Mwaipopo.
Cheusi Mwaipopo.
Yeah.
Ni jina la movie, kuna movie kunaitwa Cheusi eh?
Tausi ni Tausi, Tausi.
Ah, Tausi. Of course dress code nani ambaye kahusika nazo hapo?
Huyo huyo Tausi ndo designer wangu, ndo makeupist wangu. Yeah.
Bana Tausi muumiza sana bana. Of course najua maisha ndio inafanya. Leo ni usiku wako. How do you feel kwa mara ya kwanza kabisa unafanya kitu kama hichi?
Kwa kweli lazima nijisikie vizuri kwa sababu ni kitu ambacho ni kwa mara ya kwanza nakifanya na nashukuru Mungu kimeitikiwa vizuri, watu wamefika wote nilowaalika. Nashukuru Mungu kwa kweli, nafikiri watu wategemee kuona mambo mazuri kutoka kwa Fami. Yeah.
Kuna challenge ambayo watu wanasema kwamba sasa umefanya kitu kama hichi. What next baada ya hichi?
Surprise, surprise.
Surprise zenu kila siku mnatuambiaga hivyo hivyo, lakini zinakuwaga sizo zile ambazo tunazitarajia.
Au wategemee mambo mazuri kutoka kwangu kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo nimeviandaa. Yaani siongei ni kwa maneno, hapana. Naongea vitu ambavyo vipo vinakuja. Wategemee vitu vingi sana kutoka kwa Fami. Yeah. Yeah.
Muziki unafanyika, watu wanafanya vitu vingi sana sasa hivi nje na muziki. Tunaona jambo lako limekuja hivi hivi bila vitu vingine. Ni kwa sababu gani imekuja hivi bila vitu vingine? Wewe hutaki zile mambo za kuboost kwanza?
Mimi nafikiri kipaji kitaongea. Kipaji pia ni kiki tosha. Yeah.
Njia ambayo ulipitia kidogo alishapita Dayna Nyange. Of course Morogoro hatuna msanii zaidi ya Dayna Nyange wa kike. Wewe umefanya kitu hichi. Wana Morogoro watarajie kitu gani zaidi kutokea kwako?
Wana Morogoro wategemee mabadiliko makubwa kutoka kwa Fami kwa sababu nimeandaa vitu vya mabadiliko. Unajua Morogoro nahisi kama imelala, nataka niamshe. Nataka niamshe Morogoro, nataka niamshe Tanzania kiujumla. Yeah.
Kutoka kwenye Feti mpaka kwenye Fami, kuna siri gani hapo?
Kibiashara zaidi.
Feti hajakaa kibiashara eh?
No, kuna vitu ambavyo ni vipo in deep kidogo, siwezi kuvizungumza hapa. Ila ni kibiashara zaidi na ndio maana tukabadilisha. No, mimi nafikiri siku utakapopata time ya kuzungumza na meneja wangu atakueleza kila kitu.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania of course awamu ya sita alisema mwezi wa 12 wasanii inabidi waanze kulipwa. Tunazindua video leo hapa. Sisi ni miongoni mwa wasanii ambao tutalipwa au bado hatujasajili kazi zetu?
Wategemee msanii ambaye nitakuja kulipwa mimi pia, kwa sababu nimeshajisajili, nina haki zote za msanii ambazo anatakiwa kuwa nazo yao.
Hivi Feti anajua kuandika au anaandikiwa?
Anajua kuandika.
Na anaandikiwa pia.
Naandika pia, nikitaka kubadilisha mazingira huwa naandikiwa pia.
Kuigiza tumeacha au tupo kote kote?
Kwa sasa nimepumzika kidogo, sijaacha ila nimepumzika. Ya, kwa sababu mziki nimejinani sana kwenye mziki, kwao kuna unajua mshika mawili moja umponyoka. Kwao nitafanya kama nitahitajika kufanya, kwa sababu mziki wangu pia hiki kitu kinahitajika kufanyika. Kwenye ndani ya mziki pia kuna drama, yeah.
Ushawahi kuteseka na mapenzi mpaka ukaingia pale stage ukaanza kuhubiri?
Mimi nafikiri iko ni kitu cha dunia na sidhani kama kuna mtu ambaye hajawahi kuteseka. Nikisema sijawahi kuteseka nitakuwa ni muongo. Yeah.
Bana huyu yuko pamoja na Ruby bana. Ruby alihubiri kwenye of course Bagamoyo Festival badala ya kuimba. Sema Femi bana, mimi sikuchelewi sana. Hongera kwanza kwa siku nzuri. By the way ni kama ni kwachu kajiandae kwa ajili ya kufanya kitu kizuri.
Thank you, thank you.
Okay, anaitwa Fami miongoni mwa wasanii ambao of course ndio mwenye usiku wake leo tunapiga naye story mbili tatu. Mimi naitwa Seba Tanzania. Mnanijua vizuri the way ambavyo always tunakuwa tunaumiza. Tuko Morogoro for this summer round. Maisha na muziki, muziki na maisha. Nali anakuja hapa, tulia hapo hapo.